Wewe vipi?
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe ya nini? Da wewe.
Ah, mimi Dar es Salaam sitaenda.
Kwa nini?
Kwa sababu mchungaji alisema kwamba mambo yakiwa hajawekwa vizuri usiende, tuweke mambo vizuri kwanza.
Mambo hayako vizuri.
Eh, ndo alisema hivyo.
Unafanya nini hapa?
Niko kwenye biashara.
Biashara?
Eh.
Ulianza na pea ngapi?
Nilianza na pea 4.
Leo una pea ngapi?
Ziko pea 100.
Pea 100. Ina maana kutoka kwenye pea 5 mpaka pea 100 bado Mungu tu hajakusaidia.
Ah, nataka na mimi ninunue hali ya kama mtumishi kwa sababu pia mchungaji alisema usipoyaweza mambo ya humu ya kanisani, hata usipoyaweza mambo ya duniani hata ya Mungu huwezi kuyaweza. Kwa hiyo nataka na mimi ninunue hali.
Kwa wewe hela ya hali ipo, ila hela ya kwenye kongamano haipo, si ndio?
Ah, nataka niweke mambo vizuri.
Shida nini watumishi?
Wewe
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Kuna nini?
Ah, kwamba mtumishi alikuwa anaongea kwamba kwa nini sijaenda kwenye kongamano, ndo nasema kwamba mchungaji alisema mambo akiwa hajawekwa vizuri.
Mbona juzi umeshuhudia unapea 100?
Ah, ni kweli, lakini sana nataka kununua hali
Watu kama hao lazima.
Yaani ndugu yangu wewe tatizo hilo kuwa nalo.
Unaenda kwenye kongamano, hebu nakwambia unaenda hawezi.
Haya, ingia kwenye basi.
Kule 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 kule. Kule unaenda Wewe nini?
watumishi.
Usisahau viatu vyake hivi hapo. Tena viatu vyake.
Viatu vyake hivi hapo. Hivi hapo. Hivi hapo.
Sawa. Pea 100 zote.
Watu wanataka ununue hali.
Pea 100 zote. Afu wewe.